Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo
Uhali gani msikilizaji wa AWR Tanzania na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania? Ninaamini ya kwamba unazidi kubarikiwa kwa kusikiliza vipindi mbalimbali ambavyo umetoka kuendelea kuvitazama ama kuvisikiliza. Nikukaribishe katika ule wasaa mzuri kabisa, wasaa ambao tunakwenda kuweza kubarikiwa na zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Asante sana kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia simu hapa kuniambia Prince, kiukweli unatubariki sana katika top 10. Na wale ambao wanapiga kura kupitia namba yetu ile ya 0711 28 78 28. Na nikwambie tu ya kwamba hata leo sasa unaweza kupiga kura yako leo, ili kipindi kinachokuja tuweze kujua nani amepanda, nani ameshuka, nani amebaki king'ang'anizi. Kumbuka kura unayopiga, namba yako, namba moja inapiga kura moja. Nikiwa na maana ya kwamba mimi namba yangu itapiga kura kwa mtu mmoja. Alafu usirudie tena huo ujumbe. Yaani hata kama wewe, kwa mfano mimi namba yangu naruhusiwa kupiga kura mara moja, sio mara ujumbe mara nyingi, ila mshawishi na mwingine ili aweze kupigia kura wimbo huo ambao wewe unatamani uweze kuingia kwenye chati ya 10 bora. Huo ndio ambao ujumbe ninatamani kuweze kufahamisha rafiki unayenisikiliza na kunitazama. Baada ya mapumziko mafupi tarejea hapa ili tuangazie ya kwamba kura yako uliyoipiga leo imefanya nani amepanda, nani ameshuka na nani amebaki king'ang'anizi. Mimi ni Prince Emmanuel, baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Yes, baada ya kupata mapumziko mafupi ni washukuru sana wale ambao wamekuwa wakizungumza nami hapa kwa upande wa ujumbe mfupi. Nimeona ujumbe wa Rafael Paul akipiga kura hapa, lakini nimemuona Sadiki Cosmas akipiga kura kutoka Dodoma. Nimeona ujumbe wako rafiki ambao umependekeza wimbo kadhaa hivi. Magdalena Daudi, nimeendelea kuona ujumbe wako. Najua ujumbe ni mwingi sana, lakini basi Rebecca wa Dar es Salaam, nawe pia nimeendelea kuona ujumbe wako rafiki. Kuna rafiki anaitwa Leonard Mbwambo, nawe pia nimeendelea kuona ujumbe wenu. Ninashinda tu kusema kwamba umepiga kura gani, maana tutakuja kuweza kutazama, ila tutambua ya kwamba wewe ambaye nimesoma ujumbe wako, tambua tu ya kwamba nimeona ujumbe wako, na wale wengine wengi ambao mmepiga kura yenu, basi jua tu ya kwamba kura yako imefika kwa uzuri sana. Kumbuka namba ya kupiga kura ni 0748 0711 28 78 28. Namba ni rahisi namna hiyo, 07 11 28 78 28. Mwarifu na mwingine. Namba kura moja kwa mtu mmoja. Unaweza ukapigia kura, lakini katika ujumbe andika jina lako wewe uliyepiga kura na unakaa wapi, alafu niambie unapendekeza kwenye chati ya 10 bora nani aingie, mwimbaji gani, kama ni mwimbaji binafsi, kama ni kikundi ama ni kwaya. Sasa tuingie kuangalia nafasi ya 10 juma hili. Nafasi ya 10 imekwenda kwa ingizo jipya kabisa kutokea Kahama, Shinyanga pale unakutana na kwaya ya vijana wanaitwa Ilindi kutoka Shinyanga, Kahama pale. Kwaya vijana Ilindi na ingizo jipya kabisa katika chati kubwa ya 10 bora, wimbo unaosema Jangwani Yatosha, utaweza kusikiliza hapa. Lakini pia katika nafasi ya 9 Gethsemane Group kutokea Kinondoni. Hii ni kundi hili zuri kabisa katika nafasi ya 9 juma hili na wimbo unaosema Petro. Tumika kutoka kwao Agape International Mara, ndipo mahali wanapotokea, wamepata nafasi tena ya kuingia katika chati ya 10 bora katika nafasi hiyo ya 8. Na nafasi ya 7 imekwenda kwa Geita Central Youth Choir. Juma lililopita walikuwepo hapa na wameendelea kubaki hapa. Mpiga Kinubi ndio jina la wimbo ambao wamekamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 imekwenda kwa Tukasa kutoka TIA. Alfajiri ndio jina la wimbo. Na nafasi ya 5 Desire of Ages, kasikiliza wimbo unaitwa Laiti Ningekuwa. Nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 katika chati ya 10 bora, hiyo hapo nimekusogezea. Kumbuka namba yangu ambayo tunaweza kuwasiliana kama unahitaji. Kuna marafiki wananibipu, usinibipu bwana, niko kwenye kipindi kwa sasa, lakini tuwasiliane baadaye kama una ushauri, una nini unataka tuweze kuzungumza pamoja, unavyobarikiwa, zungumza nami 0711 28 78 28. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kupitia Instagram account yangu, tumia jina la Uncle Prince _MC. Tukabarikiwa na nyimbo hizi, nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5.
Ni kweli umeishi muda mrefu, maisha ya hapa jangwani, mateso, maumivu makali, mpendwa, umekata tamaa. Jangwa lako nini rafiki? Ni njaa, ni uchumi. Jambo usilolijua, wewe ni raia wa mbinguni. Yatosha kuishi jangwani, dunia jangwani. Ni kweli umeishi muda mrefu, maisha ya hapa jangwani, mateso, maumivu makali, mpendwa, umekata tamaa. Jangwa lako nini rafiki? Ni njaa, ni uchumi. Jambo usilolijua, wewe ni raia wa mbinguni. Yatosha kuishi jangwani, dunia jangwani. Nitakwenda shambani mwake Bwana, twende tukayalete mavuno. Maisha magumu jangwani, wengi wamechoka. Yatosha jangwani, jangwani. Amani yapatikana kwake Bwana, pumziko, furaha kamili. Wote waliochoka, wote waliokata tamaa, yatosha jangwani, jangwani. Ni sauti ya Bwana yasikika, Walimwengu wote watambue, jangwani hakuna usalama, maisha magumu jangwani.
Gonjwa, vita, njaa, uchumi kuyumba, rafiki ni jangwani.
Ulivyozunguka yatosha, rudi kwake Mwokozi, tafuta kuwa raia wa mbinguni, yatosha jangwani. Ni sauti ya Bwana yasikika, walimwengu wote watambue, jangwani hakuna usalama, maisha magumu jangwani.
Gonjwa, vita, njaa, uchumi kuyumba, rafiki ni jangwani.
Ulivyozunguka yatosha, rudi kwake Mwokozi, tafuta kuwa raia wa mbinguni, yatosha jangwani. Nitakwenda shambani mwake Bwana, twende tukayalete mavuno. Maisha magumu jangwani, wengi wamechoka. Yatosha jangwani, jangwani. Amani yapatikana kwake Bwana, pumziko, furaha kamili. Wote waliochoka, wote waliokata tamaa, yatosha jangwani, jangwani.
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu zima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu zima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, Tukimwamini Bwana Yesu zima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu zima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Nikasema ninyi kila tunakoenda mnakuja, kila penye mkutano mnakuja, kila mahali mnakuja. Ninyi sasa mmekuwa wa kimataifa. Walipotoka tu hapo eti wakaongeza Agape International.
Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika, tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika. Tumepewa mkubwa sana, kutumika, kutumika, tuamke, washiriki wote, tutumike, tutumike kwa wadogo, tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Shamba yako tayari. Tumepewa mkubwa sana, kutumika, kutumika, tuamke, washiriki wote, tutumike, tutumike kwa wadogo, tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Shamba yako tayari. Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika, tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika, tumika, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika.
Tayari. Usisite, usiogope, ni mengi tena yameshakomaa. Fanya kazi mchana, usiku waja, usiku waja, idara zote ya kanisa, tuamke, watu ngoja, shambani yako tayari. Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika, tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika, tumika, kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika, tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika.
Aletwe mpiga kinubi tena aliye mashuhuri, atulize moyo wa mfalume uliougua. Yupo Daudi mtoto wa Yese, aweza cheza kinubi, mfalme akapona. Aletwe mpiga kinubi tena aliye mashuhuri, atulize moyo wa mfalme uliougua. Yupo Daudi mtoto wa Yese, aweza cheza kinubi, mfalme akapona.
Mziki mtamu, mziki mtamu,
Mziki mtamu, mziki mtamu, unapoimbwa roho mchafu anakimbia.
Roho Bwana,
Roho wa Bwana utamalaki, ibada huwa takatifu. Imbeni kwa ustadi, imbeni kwa akili.
mziki mtamu, oh, mziki mtamu, oh,
Mziki mtamu, mziki mtamu, unapoimbwa roho mchafu anakimbia.
Roho Bwana,
Roho wa Bwana utamalaki, ibada huwa takatifu.
ibada
Imbeni kwa ustadi, imbeni kwa akili. Ndipo Daudi akaletwa kwa ufundi kacheza kinubi, moyo wa Sauli kwa hakika na ukatulia.
Bwana atafuta walio hodari,
Bwana atafuta walio hodari, watumiao talanta, roho za watu zikapona. Ndipo Daudi akaletwa kwa ufundi kacheza kinubi, moyo wa Sauli kwa hakika na ukatulia.
Bwana atafuta
Bwana atafuta walio hodari, watumiao talanta, roho za watu zikapona.
hodari, mziki mtamu,
Mtamu, mziki mtamu, unapoimbwa roho mchafu anakimbia.
Mziki mtamu, Roho Bwana,
Roho wa Bwana utamalaki, ibada huwa takatifu. Imbeni kwa ustadi, imbeni kwa akili.
mziki mtamu, mziki mtamu,
Mziki mtamu, mziki mtamu, unapoimbwa roho mchafu anakimbia.
Roho Bwana, Bwana, ibada,
Roho wa Bwana utamalaki, ibada huwa takatifu. Imbeni kwa ustadi, imbeni kwa akili.
mziki mtamu, mziki mtamu,
Mziki mtamu, mziki mtamu, unapoimbwa roho mchafu anakimbia.
Roho Bwana, ibada.
Roho wa Bwana utamalaki, ibada huwa takatifu. Imbeni kwa ustadi, imbeni kwa akili. Alfajiri ile wanawake wawili waonekana wakisogelea kaburi, ghafla washangazwa kuona jiwe lile kubwa limeviringishwa kando. Sauti yasikika, mbona mwatafuta mzima kwa wafu? Alfajiri ile wanawake wawili waonekana wakisogelea kaburi, ghafla washangazwa kuona jiwe lile kubwa limeviringishwa kando. Sauti yasikika, mbona mwatafuta mzima kwa wafu? Kaburi limemkataa, hafai kuwa ndani yake. Amefufuka, amefufuka, mateka wamefunguliwa, ushindi kwa waaminio. Amesema niiteni. Kaburi limemkataa, hafai kuwa ndani yake. Amefufuka, amefufuka, mateka wamefunguliwa, ushindi kwa waaminio. Amesema niiteni. Dunia hii yaomboleza, dunia hii ya wayawaya, kwa moyo wa mwanadamu hawezi kuvumilia pasipo nguvu zako Mungu. Magonjwa Mwanadamu, achana naye dunia, maana Bwana yu karibu. Yuaja tena na utukufu mwingi, wale walo wake watamlaki. Tengeneza njia zako, shuka miguuni pake, maana duniani tumechoka. Dunia hii yateketea, dunia hii ina mwisho. Tangazo kwa mwanadamu, achana naye dunia, maana Bwana yu karibu. Yuaja tena na utukufu mwingi, wale walo wake watamlaki. Tengeneza njia zako, shuka miguuni pake, maana duniani tumechoka. Laiti ningekuwa na mabawa mimi, ningeruka kule juu angani, ningemuomba Baba nimwimbie shangwe, maana duniani nishachoka. Laiti ningekuwa na mabawa mimi, ningeruka kule juu angani, ningemuomba Baba nimwimbie shangwe, maana duniani nishachoka. Laiti ningekuwa na mabawa mimi, ningeruka kule juu angani, ningemuomba Baba nimwimbie shangwe, maana duniani nishachoka. Laiti ningekuwa na mabawa mimi, ningeruka kule juu angani, ningemuomba Baba nimwimbie shangwe, maana duniani nishachoka.
Yes, baada ya kusikiliza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5, sasa tuingie nafasi ya 4 ambayo juma hili imekamatwa na Hosana Family. Dodoma ndipo mahali ambapo naweza kusema kwamba ni makao yao makuu, japo ni wanafunzi, ingawa wengine ninatambua ya kwamba wameshahitimu vyuo vikuu, lakini basi ninatambua bado huduma ya uimbaji iko moyoni na hivyo wanaendelea kumtumikia Mungu katika kundi lao. Wimbo unaitwa Nyakati umekamata nafasi ya 4 ikiwa ni ingizo jipya kabisa, na nafasi ya 3 imekwenda kwao waimbaji kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni kwaya hii, kwaya ya Karakata. Juma hili, juma lililopita walikuwa nafasi ya kwanza, wameteremka mpaka nafasi ya 3. Ujue kwamba top 10 sio kipindi cha hivi hivi, kura ndio zinazungumza. Katika nafasi ya 3 juma hili, Shida Zote ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kusikiliza hapa kutoka kwa kwaya ya Karakata. Na nafasi ya pili imekwenda kwa kundi zuri la The Souls of Christ na wimbo wao unaosema Fundi. Tukabarikiwe.
Kuna nyakati tofauti wanadamu tunapitia katika maisha. Nyakati hizo zimejaa mengi yanayoumiza hata kuhuzunisha. Pia zipo nyakati twafurahi sana. Bwana atazama nyakati zote, usilaumu hayo mabaya, anakutengeneza wewe, ni swala la muda. Nyakati za kusubiri ni bora sana sana, unaweza omba akakaa kimya, subiria wakati Watashangaa imekuwaje, mbona siyo yule tulomdharau. Acha Bwana atende, atapigana na watesi wako. Kama kawaida ya watu wakiona umekumbwa na jambo gumu sana, kufikiria yale ya zamani, vielelezo vile vyao walioshindwa, huvihusisha kwako kwamba huwezi shinda. Usiyaone kuwa ya muhimu, ukapoteza imani kwake. Atashangaza wengi sana, ni swala la muda. Nyakati za kusubiri ni bora sana sana, unaweza omba akakaa kimya. Subiria wakati waja, Bwana atakuinua. Watashangaa imekuwaje, mbona siyo yule tulomdharau. Acha Bwana atende, atapigana na watesi wako. Nyakati za kusubiri ni bora sana sana, unaweza omba akakaa kimya. Subiria wakati waja, Bwana atakuinua. Watashangaa imekuwaje, mbona siyo yule tulomdharau. Acha Bwana atende, atapigana na watesi wako. Nyakati za kusubiri ni bora sana sana, unaweza omba akakaa kimya. Subiria wakati waja, Bwana atakuinua. Watashangaa imekuwaje, mbona siyo yule tulomdharau. Acha Bwana atende, atapigana na watesi wako. Shida zote zitakapotoweka chini ya dunia yasahaulika kabisa. Asubuhi njema inayosubiriwa tukae na Bwana. Mbingu mpya na nchi mpya zikishuka, mili yetu ikifanana na Mwokozi, natamani ije haraka. Shida zote zitakapotoweka chini ya dunia yasahaulika kabisa. Asubuhi njema inayosubiriwa tukae na Bwana. Mbingu mpya na nchi mpya zikishuka, mili yetu ikifanana na Mwokozi, natamani ije haraka. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, Uvumilie yote, Yesu yu karibu. Tutacheza na wanyama Yerusalemu, simba na mbuzi kula majani pamoja, familia hazitatengana kabisa kwenye mji ule. Hakuna kuhamahama mjini pale, kwani maeneo yote yanafanana, ni raha tu mjini pale. Tutacheza na wanyama Yerusalemu, simba na mbuzi kula majani pamoja, familia hazitatengana kabisa kwenye mji ule. Hakuna kuhamahama mjini pale, kwani maeneo yote yanafanana, ni raha tu mjini pale. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu. Siku hiyo sote twaisubiri, tutaimba wimbo mpya tutakapouambia kwa heri, ulimwengu una dhiki zake zote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Usilie rafiki, uvumilie yote. Yesu yu karibu.
Ni wangu tena ni hodari, atarekebisha Bwana na kulifanya imara.
Atatengeneza.
Atatengeneza palipobomoka, atarekebisha palipo na shida.
Yeye ni fundi wangu,
Yeye fundi wangu tena ni hodari, atarekebisha Bwana na kulifanya imara.
ati wajenga nyumba yako o mpendwa, kwa mchanga, udongo na simenti na vingine kadhalika, lakini haitadumu kama hakuna msingi, yeah. Msingi uliojengwa na Bwana, msingi imara.
Ndiye mwamba, msingi imara, tukijenga kwake hatutayumbishwa. Tumwite siku zote, tukijenga kwake Bwana hatutayumbishwa.
Atatengeneza.
Atatengeneza palipobomoka, atarekebisha palipo na shida.
Yeye ni fundi wangu,
Yeye fundi wangu tena ni hodari, atarekebisha Bwana na kulifanya imara.
atatengeneza.
Atatengeneza palipobomoka, atarekebisha palipo na shida.
Yeye ni fundi wangu.
Yeye fundi wangu tena ni hodari, atarekebisha Bwana na kulifanya imara.
Kazi yangu kubwa tu ni kuendelea kukupatia baraka nyingi za nyimbo ambazo umetoka kuweza kuzisikia katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nikukumbushe tu ya kwamba unaweza ukapiga kura yako kupitia namba 0711 28 78 28. Mimi ni Prince Emmanuel na hii ni Top 10 ambayo inasikika kwa uzuri kabisa kupitia AWR Tanzania na kuitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Unaweza ukatazama pia kupitia YouTube channel ya Prince Ema hapo kwa uzuri. Katika nafasi ya 10 nikukumbushe tu kwamba juma hili imekamatwa na Ilindi Youth Choir na wimbo unaosema Jangwani. Petro, kundi zuri hili la Gethsemane kutokea Kinondoni katika nafasi ya 9, na nafasi ya 8 ilikwenda kwa Agape International kutokea Tarime kule Mara, na wimbo unaosema Tumika. Katika nafasi ya 7 Geita Youth Choir walikamata hiyo nafasi na wimbo unaosema Mpiga Kinubi. Wimbo wa Alfajiri kutoka kwa Utukasa TIA katika nafasi ya 6, na nafasi ya 5 ilikwenda kwa Desire for Ages. Ni kundi zuri hili, Light ingekuwa ndio jina la wimbo ambao ulikamata nafasi hiyo ya 5, na nafasi ya 4 Nyakati, jina la wimbo kutoka kwa Hosana Family, uliweza kuisikiliza na kuitazama. Na nafasi ya 3 ilikwenda kwa Karakata SDA Choir Shida Zote. Nafasi ya pili The Souls of Christ, katika nafasi hiyo ya pili na wimbo unaosema Fundi ambao umetoka kuweza kutazama. Langu jina naitwa Prince Emmanuel, asante sana kwa kuwa pamoja nawe na endelea kuitazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza AWR Tanzania vipindi vinavyofuata. Ninaondoka hapa nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kunifuatilia Instagram, natumia jina la Uncle Prince _MC, lakini unaweza ukaingia YouTube hivi sasa ukatazama tena kama ulipitwa katika nafasi zilizopita, YouTube channel ya Prince Ema ama YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Ninakuacha na nafasi ya kwanza nikukusia kwamba baraka za Bwana zikatufanye tukutane kipindi kinachokuja. Tuangalie kura yako itazungumza nini hapa. Usisahau 0711287828 ndio namba ya kupiga kura yako. Mugumu Central Youth Choir kwa mara ya kwanza wamekamata nafasi ya kwanza na wimbo unaosema Shangwe, ikiwa ni ingizo jipya, ni moja kati ya nyimbo mpya ambazo wamezitoa hivi sasa na zimepata chati ya kuweza kuingia katika chati kubwa ya 10 bora. Rafiki, nikutakie baraka za Bwana. Asante, kwa heri.
Tumaini lake. Amebarikiwa mtu huyo na wala sio wa kawaida. Pepo zitavuma zitamtikisa, kama mtende tasimama, ajapomizwa vibaya sana na adui. Jeraha zake zote Mwokozi ataziponya, kwa neno la Bwana atadumu kuishi milele. Kwa neno la Bwana atadumu kuishi milele. Hizi ni shangwe toka mioyoni mwetu, pokea sifa Mungu Mwokozi wetu, wewe ni mwema, fadhili zako ni kuu, tuseme nini? Pendo lako limetuzidi, twashukuria, twashukuria, twashukuria. Si kwamba tuwema, bali ni kwa neema ituwekayo hai sote. Fadhili za Mungu ni kuu, zimetuzingira. Siku zinasonga, pambano kali, kwako ngome tunasimama, kuzitangaza fadhili zako na rehema. Mkono wako Yesu haujatupungukia, salama tu kwako Bwana ndipo tunakimbilia. Salama tu kwako Bwana ndipo tunakimbilia. Hizi ni shangwe toka mioyoni mwetu, pokea sifa Mungu Mwokozi wetu, wewe ni mwema, fadhili zako ni kuu, tuseme nini? Pendo lako limetuzidi, twashukuria, twashukuria, twashukuria.
Twaleta mioyo na shukrani zetu, mtenda miujiza Mungu wetu.
Imani kwako tumekita, imani tumeikita, bawani mwako tusalama, japo twararuliwa na mwovu, mbele twasonga. Ahadi yako tumetunza, kazi isonge, matunda Bwana uyaone. Umetufanya shangwe kuu, mbaraka kwako, na leo twakuimbia, twafurahia pendo lako, Kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo